Nami nakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi, ambapo sherehe ya kufungua mwaka umeisha. Kwa hiyo tumetinga na kuingia mwaka wa 2024. Kwa hiyo siku ya leo semezana na muasisi wa Shampuzi Media mwite Shaban. Kwa hiyo bana, itakuwaje?
Mimi niko poa bro.
Mapya imekuwaje?
Mimi nashukuru Mungu mwaka. Mwaka yani mimi nasikia ni kama nibadilika badilika badilika hivi, nasikia kama mwili ni mpunguza mpunguza vitu fulani. Wallahi nasikia kama nzaliwa tena yani.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa umevuka vipoa, right?
Nimevuka vipoa, nilikuwa na mambo mengi na nimevuka vizuri kabisa. Yaani nimevuka vizuri, sina deni la mtu, sina kosa la mtu, sichukii mtu. Labda watu wananichukia lakini mimi sichukii mtu. Yaani nimevuka poa, nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Bana, ulikuwa unatembea tembea huku ukiangalia udambu udambu ambao ulikuwa unaendelea. Sasa ningependa kujua kwa mtazamo wako, sherehe ya leo vile waliandaa, unaweza ipa asilimia kama ngapi hivi?
Mimi naipa asilimia 110. 110. By the way, yani mimi vile imeandaliwa, mimi sikuwa naona kama, kwa sababu iliandaliwa haraka sana, haijachukua muda mrefu, imeandaliwa kama siku moja ama mbili hivi haraka haraka. Na sikutarajia itakuwa kuja event kubwa sana. Mimi nifikiria labda ai tumechoma, watu hawatajaa, watu hawatakuja, lakini vile watu wamejitokeza, mashabiki, wasanii, watu wa Malindi, performance zimekuwa za kistaa jamaa. Yani performance kama yani kubwa, yani hata ieleweki, ni kubwa kabisa.
Tuseme kwa mfano kama ungekuwa mwanzilishi ama muasisi ama tuseme mmoja wa wahusika kwenye shughuli ambayo inaendelea wakati huu, nini ungefanya tofauti?
Mimi kitu ambacho ningefanya tofauti, ningehakikisha kwamba sound, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakilalamika kwamba sauti mara haifiki kwa umbali, inafika tu hapa hapa, kuna watu hawapati vizuri sana. Ningehakikisha sound ni kali, waelewa? Sound ni kali, alafu kila mmoja anaingia hapa anapata soda ama maji, unaona, na 100 500 juu kila mmoja. Hivyo yani. Nadhani mimi ningehakikisha kwamba sound iko poa, usalama nimeona uko vizuri, alafu pia viti viwe vingi pia, watu wakae chini pia kama watakaa chini. Ile wataviunja lakini wakae chini. Yep.
Bana, kwa mtazamo wako ningependa kujua mashabiki wa Shampuzi Media na Habari 254 watarajie nini?
Mashabiki tunawaambia kwamba bana, kuna mengi sana ambayo yanakuja, kuna mazuri mengi ambayo yanakuja sana, kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja. By the way, huu mwaka tumeandalia mambo makubwa sana. Kwa hivyo ni wewe uingia pale mtandao wetu wa kijamii Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, angalia habari za 254 na pia angalia Shampuzi Media. Tuna vitu vingi ambavyo tunataka kuwaletea nyinyi sana. Kwa hivyo sisi tunachoomba ni support yenu. Ni mtuaminie, mtu support kwa ushauri, kwa kuangalia kazi zetu, na tukikosea mahali pia tukosoe ili tukue sisi kwa pamoja, kwa sababu huu mkate ni mkubwa, hatuwezi maliza. Kwa hivyo ni sisi kwa sisi, tugawane, tukule, tupendane, tusishindane. Unajua mimi nasema kitu kimoja, kuna mara mingi tunasahau tuna compete badala ya kucollaborate. Kwa hivyo tu collaborate, tuachane na kucompete. Yep.
E bana, nimepiga longalonga za hapa na pale na muasisi wa Shampuzi Media ambaye anajulikana kama Shaban. Tumeongelelea mengi kuhusiana na mwaka mpya na kolabu ambayo iko kati ya Habari 254 na Shampuzi Media. Kwa hiyo usisahau kuzama pale YouTube na kutafuta channel ambayo inajulikana kama Shampuzi Media na Habari 254 na kubonyeza kitufe cha alama subscribe na kushare makala ambazo tunaweka pale. Marhaba Habib, tunawapenda zaidi. Shukran jidan.